Hapana, wacha kuharass accused person.
Wakati Ian Njoroge akiwasili mahakamani leo, wakili wake Duncan Okatch alilazimika kuingilia kati kusitisha vitendo vya unyanyasaji wa maafisa wa polisi dhidi yake.
Asked him to be in court and he will not leave this court. The court is sitting.
And you brought him yourself.
And you will not do anything to it. This is a democratic society. Don't harass this young man. I now sit here with him.
Thank you.
Mawakili wa utetezi waliongozwa na Duncan Okatch ambaye aliitaka mahakama impe Njoroge dhamana hafifu. Wakili alidai kuwa wakati wa kukamatwa nyumbani kwa mamake, polisi walimnyanyasa Njoroge na kusababisha azimie mara mbili.
The accused person before you is 19 years old. He was brought here by 21 armed police officers. The number of police officers who escorted him are more than his age.
Baada ya mawasilisho ya mawakili wa Njoroge, hakimu mkuu Martha Nanzushi alikubali kuachiliwa kwa Njoroge kwa dhamana ya shilingi 60,000 taslimu kwa mashtaka ya trafiki. Uamuzi wake ulipingwa na upande wa mashtaka uliodai kuwa maelezo ya maafisa ambayo ni mashahidi bado hayajakamilika na ulitaka asiachiliwe kwa dhamana.
These police officers, Your Honor, if they had time to sit down, they would have produced an affidavit before you.
Wakati huo huo, hakimu Ben Mark Ekhubi aliamuru Njoroge apelekwe katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa matibabu kufuatia ripoti za michibuko mwilini. Njoroge atazuiliwa katika gereza la Industrial Area ingawa mawakili wake walihofia usalama wake.
He should be accompanied by a parent, and also at all times he should be given access to his counsel, yeah, so that we can curtail or stop any form of an injustice towards him or infringement of his right.
Kesi hii itatajwa mahakamani tarehe 18 mwezi huu. Ben Kerera, K24, Nairobi.